يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وآل بيته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا رب العالمين نسألك ألا ترفع عنا سترك، واسترنا بسترك الذي تستر به عبادك الصالحين، ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها في الدين، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, basi hapana budi labda kusahihisha baadhi ya mukaddamati ambazo zimekuwa labda insha Allah barakallahu fikum jazakallahu khair, lakini zimezidi yani. Kwa mimi kwanza ni talib ilm, yani ni mwanafunzi, sio shekhe kama amevyozungumza, isipokuwa mimi ni mwenye kutafuta elimu na bado insha Allah tunatafuta elimu. Namba mbili, mimi sikusoma kwa markazi wala Kabonda Bujumbura, nimesomea ni Muyinga alhamdulillah. Na kama nimezungumza kweli katika uwanja wa dawa kufundisha alhamdulillah, na nimeenda Cairo na hata bado hivi bado niko nasoma, na Mungu akipenda kama nikamilisha pesa naweza nikamaliza na ni master degree insha Allah. Barakallahu fikum. Tuende kwenye mada sasa inshallah. Kwa nilikuwa nikuweka sawa. Kwanza mimi msinichukulie kama ni shekhe, mashekhe wanajulikana wapo alhamdulillah, barakallahu fikum, na Mwenyezi Mungu inshallah awape uhai mrefu na tuweze kunufaika katika faida ambazo Mwenyezi Mungu kawafungulia. Alafu pili kwamba tunakumbushana inshallah, ikienda vibaya basi inshallah najua pako watu wana elimu zaidi yangu watanisahihisha, jazakallahu khair, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Waislamu wote tumekamilishana. Wewe kuna unachokijua na mimi nisikijue, au nakijua kwa mapana na marefu, mimi nakijua kwa mafupi. Kwa hiyo huwa mimi kama nikitoa darsa huwa napendelea ikiwa hapa kukosa mtu lazima nifahamishe. Barakallahu fikum, jazakallahu khair. Mada ilikuwa ni Wahyi. Wahyi ni nini? Na hapa ndio panapatikana mbegu ya kwanza ya kuitwa mwaminifu. Ikiwa unataka kuitwa mwaminifu, ni kwamba unakubali yale yaliyoteremshwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ama kwa mitume, na ndiye inakufanya kuwa mwaminifu. Na ikiwa ule ujumbe umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ukiwa uko na dukuduku na ujumbe huo, basi wewe imani yako inakuwa sio nini, haiko sawa sawa. Sasa kabla sijaingia kwenye Wahyi, Kwanza tunaanza na nani aliteremsha wahi na ni sababu gani mtu anapaswa kuwa asiwe na nini na dukuduku kwenye wahi. Namba moja, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayeteremsha wahi, na zinakuja kwa njia nyingi nyingi, lakini hususi tunaizungumza hapa ni ya mitume wake, kama tutazipitia zingine kusudi tuzifahamu, na isije katuletea tena matatizo baadaye, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu wanasema usichokijua ni kama giza la usiku. Yani lazima mtu Muislamu, Allah katuita ulul albab, watu wa elimu. Allah kasema fa'lam annahu la ilaha illa hu, yani kwanza umjue, maarifa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba anakwambia anzalahu biilmihi, yani wahi hii Qur'an anzalahu biilmihi, ameiteremsha kwa ilmu yake. Sasa wewe ikiwa utakuwa na shaka na ilmu ya Allah, basi utakuwa na shaka na wahi. Lakini ukiwa wewe uko sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hutokwenda kinyume na wahi, kwa sababu Allah anakuambia anzalahu biilmihi, alafu anakuambia wal malaikatu yashhadun, na malaika wanafanya nini? Wanashuhudilia hayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha na ilmu. Sasa ni mfano kidogo kutoa mithali, watu watatu, huyu chongo, huyu kipofu, huyu anaona. Ikiwa huyu ni mwenye kuona, jua linachomoza, likisha chomoza, mwenye macho anasema hivi, jamani, jua linachomoza. Alafu ule kiingiza ule anaendelea, jamaa, utadhani kama limechomoza. Kipofu anasema jamani, jua halijachomoza, jua halionekani. Sasa ni kwamba katika watu hawa lile jua ni kama vile wahi, alafu na hawa watu watatu ndio wanadamu. Wako ambao wataona kwao watakuwa wako na yakini, wanasema kwamba jamani, huo ni wahi au jua limechomoza. Na paka wengine itakuwa ni wana ka kitu fulani ka muonono ka kufahamu kidogo, fahamu mdogo sana. Inaweza kuwa imetokea sababu zingine zingine ambazo sio wakati wake huu ne, lakini ndio utamkuta iko na shaka shaka na mara nyingi maswali utakuja kumsikia mtu anauliza kwa nini Allah amesema hivi? Hayo ni makosa. Kwa nini Allah amesema hivi? Wewe unauliza kwa nini Allah akasema hivi? Isipokuwa unaweza kuuliza ni sababu, kuna hikma gani? Kuna hikma gani nyuma ya hili? Umeona bana? Sasa na yule ambaye haoni ile kabisa, sasa kama Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameshasema sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, yani ni sawasawa uwalinganie waite au usiwaite, hawatafanya nini? Hawataamini. Sasa wahi, tunasema kwamba wahi ni nini? Ukija wahi kilugha, wahi ni ujumbe, na ni ujumbe ambao unakuja hauonekani kwa baadhi au hausikiki kwa baadhi au baadhi hawakuufahamu, lakini kafunguliwa mtu kufahamu alafu akafahamisha. Maana huu ndio wahi, kama kufahamisha ni kufikisha ujumbe. Sasa yani tunaweza kuzungumza kwa lugha nyingine ni ufunuo au ufahamu. Ndio maana unasema nini? Wahi. Na wahi unaweza kukuta una maana tofauti kilugha. Wahi kwanza inaweza kuwa ya maana ya al-ilham, Au al-ilhamu al-azizi, yani ufahamu wa kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano katika surati An-Nahl Allah anasema wa auha rabbuka ila an-nahli, na Allah subhanahu wa ta'ala kanini kawajalia nahli hao au kawapa kufahamu kwamba wafanye nini, walittakhadhi min aljibali buyuta wa min ashajari, kuwa na makazi kwenye milima na miti na nini. Umeona, Allah subhanahu wa ta'ala kakufahamu huo. Sasa hii tunaita nini? Al-ifhamu al-azizi. Hata kama vile inakuja tena minyama inajua ni kitu gani chakula, ni kitu chakula, au tunaishi hapa hapa hatuishi, nikienda huko, hiyo ni katika ufahamu. Umeona? Sawa, aliposema Allah wa auha rabbuka ila nahli, sio kwamba nahli imekuwa ni mtume. Sio hivyo. Na ya pili inaweza kuwa al-ilhamu fitri, yani ufahamu ambao ni wa nature ya kawaida. Mfano kidogo hata sisi tunaweza kuchukua au tuanze katika Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i. Hiyo ni surati Qasas aya 7, kwamba ukitafsiri tunasema na tukampelekea wahi mama yake na Musa kwamba amnyonyesha. Hapana, hii Allah yani ni ufahamu wa asili, huu ni uasili, mama kumnyonyesha mwanaye. Allah subhanahu wa ta'ala kampa ufahamu wa kunyonyesha. Hii inaweza kuwa imesema naye ni wahi, lakini sio kwamba ni mtume. Na tena pia inaweza kuja katika wasiwasi wa sheitani. Mashaitani huwa yanatuma nini, ama wasiwasi yao, uongo wao, wanazituma kwa manini? Kwa watu ambao ni washirika wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na hakika mashaitani huwa unazungumza, wanatoa wahi ila awliyaihim, yani muhimu sio wahi wala sio ilham, isipokuwa ni wasiwasi za shaitani, zile dukuduku zao, zile nani, yale maradhi yao wanawapelekea nini? Ila awliyaihim, marafiki wao, liyujadilukum, ili waweze kufanya kujadiliana na nyinyi. Umeona? Alafu tena inaweza kuwa ni wahi, na hii imekuja katika kilugha, ni maana ndani ya Qur'ani ikawa ni ramz au ishara, ishara ya kuonyesha ya kiramzi, yani kuonyesha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu na hali ya Zakaria alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto, akamwambia utapewa mtoto anaitwa Yahya. Akamwambia vipi nitapata mtoto, mke wangu ameshakuwa nani hii, alikoma, mimi mwenyewe mzee nimezidisha, yani ndivyo tena, sasa nitapata mtoto vipi? Maana nitarudi kuwa kijana au vipi? Allah akamwambia wewe bwana, wewe utapata mtoto, Allah kwake ni mepesi, kama alivyokuumba mwanzo hukuwepo, lakini akakufanya uwepo. Ndio kama Mungu, naomba nipe dalili, nipe yani dalili ya kuonyesha kuniweka sawa sawa kabisa, yani nipe dalili. Akamwambia wewe dalili yako ni kwamba hutozungumza na watu siku tatu. Sasa ndio anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fakharaja ala qaumihi, akawaendea watu wake, min almihrab, alipotoka kwenye mihrabi, faauha ilaihim. Sasa ukisema akawapa wahi, faauha ilaihim au faashara ilaihim, akawapa nini? Ramzi ya ishara, an sabbihu bukratan wa ahiya, kumsabihu kwa sababu hawezi kuzungumza. Umeona? Na namba 5 ni nini? Wama yulaqihi Allahu ila malaikatihi, ni Allah subhanahu wa ta'ala anapowaamrisha malaika na kuwafahamisha watakayofanya. Tunajua Mwenyezi Mungu amesema la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, na hawamwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa yale anayofanya nini, anayoamrisha, na huwa wanafanya wanayoamrishwa. Allah ndio ametuambia Hata hapa anasema idh yuhi rabbuka ila almalaika, na Mwenyezi Mungu alipo nini wapelekea wahi wa malaika, au alipowafanya nini wafahamisha wa malaika, anni ma'akum, kwamba mimi niko na nyinyi, fathabitu alladhina amanu, kuwathibitisha watu walioamini. Yani hapo ilikuwa amekusudia kwenye hizo ni maana. Na utawakuta watu wengi wanapoanza kuwa na matatizo katika jambo hili huwa wanachanganyikiwa kati ya kufahamu na nini, vyote unakuta wamechukua wahi wameita kwamba ni kufahamu. Sasa tukizungumza kwa hii nyingine ni nini? Huwa ma anzala Allahu ala anbiyaihi, ndio tunayozungumzia leo. Huwa ma anzala Allahu ala anbiyaihi, ni yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawafunulia au kawateremshia manabii wake. Sasa je, inawezekana mtu akapata ujumbe na sio nabii? Inawezekana, na ni kwa sharti lazima awe nabii, na manabii huwa wanakuwa ni wanaume, hakuna nabii mwanamke. Na ndio maana unakuta wengine kuna wakwambia, oh, Maryam na yeye ni nabii. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kwamba fauha ilay faarsala ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Jibril alayhi salam alikwenda kwa Maryam, umeona bwana, akaa katika sura ya ubinadamu. Sasa ina maana yeye Maryam ni nani? Ni mtume? Hapana, ni siddiqa, lakini ilitokea Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma akaja kwa sura ya mwanamume, lakini alikuwa sio malaika. Sasa alikuwa sio mtume. Sasa na hapa tunazungumzia huwa ma anzala Allahu ala anbiyaihi. Sasa unazungumzia wahi, yale aliyomteremshiwa mnani Maryam, sisi hatuiti wahi tunaokusudia huu, lakini kilugha na wenyewe ni wahi. Umeona? Sasa ala anbiyaihi, kwa mitume wake. Huwa ma anzala Allahu ta'ala ala anbiyaihi wama arrafahum bihi min anba'i lghaibi, na kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kawafunulia kwao akawafahamisha, min anba'i lghaibi, katika habari ambazo ya ghaibu hazionekani au zilikuwa hazijulikani, washarai, na sheria, walhukmu, na hukmu, wa minhum ma a'tahu kitaba, na miongoni mwao kuna wenye wapa nini kitabu, wa minhum man lam ya'ti, na wengine baadhi yao hawakupewa, lakini wote ni nini? Ni manabii. Na ndio wapo unakuta kuna manabii, kuna mitume, vyote tunakusudia ni ismu amma ni manabii. Sasa tunapozungumzia hii kilugha, Mwenyezi Mungu kafunua ufunuo au kamfahamisha nabii wake. Ikiwa ni kufahamu kapewa nabii, basi huyo ndio tunauita ni wahi. Ama ikiwa ni mfano kama vile mwanadamu, mfano kidogo tunasema kila siku ihdina siratal mustaqim, Mwenyezi Mungu tuongoze njia iliyokuwa nyoka. Lakini ukitizama hidaya, huu uongofu, Allah katuongoza kwa njia nyingi tofauti, na kama unaweza kunukulu ya kwanza, ilhamu fitri, iko na ilhamu ya fitri, yani mtu yale ya maumbile ya kawaida ya kufahamu. Mfano mtoto mdogo anazaliwa anajua namna ya kunyonyaziwa. Hatuna kocha kwamba mtoto akizaliwa mwambie mtoto we ukipewa ziwa kokota hivi, oh sijui umeze hivi, hakuna. Au mwambie mtoto we ukiudhika lia, ukisikia njaa lia. Hiyo ni ilhamu fitri, anafahamu mtoto hiyo. Sasa na ya pili, na baada ya hapo na nini, ihsas, yani hisia zinakuwa, kuna kuona, kuna harufu, kunusa, kuna kuhonja, kuna kusikia, kuna kugusa. Hiyo inakuwa zinakuwa zinamfanya mwanadamu tena anapata ungine uongofu ambao anauhitajia. Baada ya hapo tena inakuja uongofu mara ya tatu, nini? Anakuwa, alafu akili inakuwa inakoma. Ndio tunasema bwana yule amebaligh, ule ameshakuwa mtu mzima bwana, ule akili inatumika, na lakini ndio akili. Alafu baada ya hapo unapewa sasa kitu cha kusaidia hivyo vyote ni nini? Ni dini. Allah anatupa dini, na Waislamu kila mmoja nifahamu, Mungu alipokupa dini alikupa dini kuja kukamilisha akili yako, sio akili yako kuja kukamilisha dini.
Ambapo watu wengi tunachukua ni kiegezo kwamba au kipimo kwamba mithali akili yangu haifahamu basi kitu hicho sio chenyewe. Hapana, ikiwa akili yako haifahamu, kumbuka wale watu watatu tumezungumza, yawezekana kwa jambo hilo wewe umekuwa ni chongo na jicho moja, au unaona kidogo kidogo, haina kuwa kipofu, haijakukataza kuwa imani. Kwa sababu gani? Kiwa huyajua unasema nini? Amanna bihi kullu min indi rabbina. Umeona? Lakini sikupelekee wewe kuanza kupinga nini? Wahyi. Umeona bwana? Sasa wengi tunapimia kwamba wallahi hii hadithi haingii hata kichwa, mafuhumu bwana, haina mafuhumu bwana, nisifahamu hii hadithi bwana, kiakili haingii. Kama haingii kiakili yako bwana shekhe, sio kwamba yani ndio imekuwa wewe ile jambo limekuwa ni batili kwa sababu hufahamu. Hapana, ufahamu wako ndio mdogo, ufahamu wako ndio mdogo. Ndio Allah anakuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Usije kuona kwa sababu jambo haulijui wewe ukafikiri kwamba maarifa unayo ndio dini yote. Hapana. Kama vile kwa mfano napenda kutoa hapo Marekani, wanakwamba vipofu watatu. Vipofu watatu wote ni vipofu. Walisema bana, twende kwenye zoo, kwa kwenye mbuga ya minyama, tukamfahamu huyu tembo vipi yani. Na kila mmoja alete habari zake, amefahamu vipi. Kipofu wa kwanza akaenda akashika mkia. Aliposhika mkia akasikia kitu kamba hivi yenye kamba kabisa imesukwa, imesokotwa yani. Nyembamba imesokotwa. Naye wa pili akaenda akashika mguu, akasikia ni kitu kizingiti kipana kabisa. Yani akadu. Watatu akaenda akashika sikio, akasikia nyembamba alafu pana. Waliporudi nyumbani wanauliza, jamani, hebu sasa tuambie tembo iko vipi? Wa kwanza akasema, jamani, tembo iko kama vile nani, kamba iliyosokotwa nyembamba. Mwingine akamwambia hapana, wewe mwongo, tembo haiko hivyo. Akamwambia tembo, bana, tembo bana ni kama vile yani nguzo moja kubwa sana nene mduara. Mwingine akamwambia wewe mwongo, kwamba bana tembo yani ni iko kama vile nani jani lembamba lipana. Wote walipatia na wote walikosea. Alipatia nini? Alipatia kweli kuna mkia kule, lakini sasa huo mkia sio tembo yote. Na mwingine aliposema kweli kuna mguu huko kama nani kizingiti au nani nguzo ya nyumba, alipatia, lakini sio tembo yote. Na mwingine alipozungumza kwamba ni nyembamba pana kama jani, alipatia, lakini sio tembo yote. Na ndio maana Muislamu mara nyingi ikifika katika masala ya imani, kitu unachotaka kukijua ni kipi? Kitu unachotaka kukijua ni kipi? Ni hiki. Abu Bakar radhiallahu anhu, wakati Mtume ameenda Isra na Mi'raj sallallahu alayhi wasallam, akawafikishia Wakuraishi, akawaambia kwamba bwana, mimi nilikuwa niko wapi? Isra, yani ndio Baitul Maqdis. Wakamwambia bwana, na ukarudi siku eti wakaanza kumsha mpaka hata na baadhi ya wengine wakaanza bwana leo jamani vipi, lakini wakaanza kuwa na dukuduku, hata baadhi walikuwa waamini wakaanza kuwa na dukuduku. Walipomwendea Abu Bakar radhiallahu anhu, hapa ndio panatoka kaida ya mwaminifu na kuhusu wahyi ni hivi. Wakamwambia bwana, rafiki yako anasema hivi kwamba ameenda Baitul Maqdis usiku huu huu na akarudi. Bwana, unasikia bwana? Akamwambia so unaamini hayo? Akamwambia naam. Ikiwa yeye kasema nimeamini, naamini habari yako, hata kama niambia kama mbinguni, na muamini habari kutoka mbinguni mbali kuliko hapo. Sasa tunakumwamini hapo ya kwenda Baitul Maqdis. Yani maana yake hapa na wanachuona wakwambia, ikiwa katika hadithi au wahi au wewe kwanza ujue ni Allah kasema, ni mtume kasema. Ikiwa umepata ni mtume kweli kasema, basi hapo simamisha porojo zako, simamisha ufasaha wako, simamisha mjadala wako, funga virago na taslimu amri, kwamba ndiyo inayokufanya kuwa wewe ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu bwana. Basi ikiwa uko na matatizo katika kuamini wahi Ambao umethibiti umetoka kwa Allah au umetoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, basi wewe ujue kwamba imani yako ni dhaifu, wewe kuita mwaminifu sawasawa hamna, wewe ni Muislamu. Sasa tunakwenda katika fasi ya pili, anwa alwahyi. Wahyi una tabaka ngapi? Namba moja, tabaka ya kwanza ilqa'u al-ma'na fi al-qalbi, yani ni maana, yani Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka kwenye nafsi, unaifahamu, yani ufahamu Allah subhanahu wa ta'ala anaijalia nuru katika kifua chako na kufahamu hii ilmu, anakupa ufahamu, aliwapa mitume wanafahamu. Na hii ndio unaziita al-ahadith an-nabawi. Hadith an-nabawi, yani hadithi an-nabawi ni kwamba maneno kutoka kwa mtume na maana kutoka kwa mtume, lakini ufahamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Narudi tena ufahamu, hiyo ni nao ni aina ya wahi, yani Allah kampa kufahamu jambo lile, lafu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katumia maneno yake na maana yake, lakini kufahamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaziita alhadith an-nabawi. Umeona bana? Na zingine unakuta ni hadithi al-Qudsi. Na hadithi al-Qudsi ni nini? Hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anamteremshia maneno, na hayo maneno lakini sio Qur'ani, kisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anayafikisha. Yani ya kwanza maana ni kwa mtume na maneno kutoka kwa mtume, lakini kufahamu kwake chimbuko la hayo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hadithi al-Qudusi, hadithi al-Qudusi huwa maana inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na maneno yanatoka kwa, yani maana kutoka kwa Allah na maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama Qur'ani sasa maneno na maana yake yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa, basi hazungumzi kwa sababu ya matamanio ya kuzungumza, anataka kuzungumza tu azungumze. Hiyo sio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila anachokizungumza anakifahamu yeye, ufahamu kutoka kwa Allah. Ima sio Qur'ani, Jibril kamfahamisha kwamba Allah kasema hivi, na yeye akazungumza yale Allah amezungumza, au ima amepata maneno kutoka kwa Allah na maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yote hii inakuja ni nini? Ni wahi. Na kuongezea, na kuna wahi ambao ndoto za mitume ni wahi, na kuna hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema na ambao na yanubuwa imebakia ni nini? Ndoto. Pako baadhi ya salihina kwa na ndoto zao wanaziona watu nani waaminifu, ni wahi, lakini sio mtume, sio kwamba ni wahi tunaita ni wahi, hii ni ndoto, umeona bwana, lakini inakuwa ni katika wahi, lakini mithali huko mtume sio wahi, umeona. Yani mtume akiota kitu akikwambia utakifanya, mtume akikwambia kitu unakifanya, kwa sababu yeye ufahamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha Allah kamwambia, kamtuma Jibril amwambia, wewe huoni. Na ndio maana wahi wanakuambia waraa hijab, maana pako sitra, pako hijab kati yetu sisi na huyo mtu. Yani anaweza kuwa anamuona sisi hatumuoni, na kuna saa anakuja sisi tunamuona kama ilitokea. Na ndio maana nimekuambia yani kwamba Jibril alipokuja kwa Maryam haijamaanisha Maryam kwamba ni mtume. Tuna hadithi ndefu moja Umar radhiallahu anhu ameipokea. Umar radhiallahu anhu anakuambia anakuambia kwamba tulikuwa tumekaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhata yaumin, siku moja. Sasa tulipokuwa tumekaa kwa mtume, fatala alaina rajulun, akaja bwana. Alipofika bwana huyo, basi anakuambia shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa bana nyeupe, hazina dosari.
Alafu nywele zake nyeusi zinameremeta. Umeona bana? La yura alayhi atharu safar, hata hakuna dalili kwamba huyu mtu ni msafiri. Alafu cha maajabu, la yaarifu ahadu min, hakuna anayemjua miongoni mwote, hakuna anayemjua. Kwanza hakuna anayemjua. Pili, nguo nyeupe, alikuwa ni kwenye nani, kwenye Sahara, kwenye nani, kwenye desert huko, lazima nani utakuwa na vumbi. Hakuna vumbi, nywele nyeupe tadhani nyeusi zinameremeta kabisa, sio msafiri. Alafu hakuna anayemjua. Maana yake ilikuwa haiwezekani katika nafasi hiyo mtu asifanye nini, asimjue. Ndio akaja ya Muhammad, fa akhbirni anil islam, niambie Uislamu. Mtume akamwambia fa akhbirni anil iman. Mtume akamwambia fa akhbirni anil ihsan. Mtume akamwambia niambie siku ya mwisho. Mtume akamjibu kwamba hakuna, mimi na si mwenye kuuliza na mwenye kuuliza hakuna anayejua. Akamwambia nipe alama, akampa alama. Baada ya kumpa alama za siku ya mwisho, alafu akaondoka, akamuuliza ya Umar, atadru man sail, unamjua aliyeuliza ni nani? Akamwambia Allahu wa rasuluhu a'la. Akamwambia huyo ni Jibril amekuja kuwafundisheni. Sasa maana yake kwa maana hiyo wale wote wamemsikia Jibril wamemuona, maana yake ni mitume, hatakuwa na mitume pale. Mtume ni nani? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ukisha kuwa mtume sasa ukapewa huo wahi, wewe tunasema huu ni wahi kisheria. Ama kilugha inaweza kuwa maana ya kufahamu, inaweza kuwa ya maana ya kiasili, inaweza kuwa nani waswasi shetani, inaweza kilugha inaweza kutumika ni tabaka tofauti, lakini kisheria au kisheria, sharia alislam, ukisema wahi ni yale Allah subhanahu wa ta'ala idhan kayaweka katika nani roho, moyo wa mtume wake, au kwanza ni mtume, kisha Allah akampa ufahamu wa jambo hilo, au Allah akamwambia kidogo hatusikii, au amekuja mfano kama ilivyotoka Mtume Muhammad anasema jambo mnalisikia, basi hiyo inakuwa ni nini? Ni wahi, na hapana budi, hauna khiari ikiwa wewe ni mwaminifu, hauna khiari kuufuata. Sawa, unafahamu, akili yako inafahamu au haifahamu. Kinachofanya tu waqul rabbi zidni ilma, sema e Mola wangu nizidishie ilmu. Kwa sababu ni ndefu, inshallah tunasimamia hapa. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam Sheikh.